Kupitia Instagram account ya Kigogo naye ameweza kushtushwa na hii taarifa kuhusiana na hawa vijana waloweza kutekeleza huo ukatili ambao walitumwa na huyo askari polisi. So bana, hii story iko very trending right now, lakini hii issue bana inaonekana kabisa inaenda kukosti baadhi ya ajira za watu, hususan hawa vijana watano na huyo aliyewatuma. So bana, baada ya kuweza kuenea kwa video clip kwenye mitandao ya kijamii, Kigogo naye akasema hey, kwa hiyo kijana alienda kuchukua mafunzo ya kufanya watu ulawiti, aisee, watu hujiharibia maisha kwa mikono yao wenyewe yani. So bana, ndo aliandika hivyo akimaanisha kwamba huyu kijana ambaye alienda huko kwenye hilo tukio kuweza kujiharibia maisha kwa njia hiyo. So bana, ikumbukwe taarifa za chini chini inasemekana kwamba hao vijana ni wanajeshi. Kwa hiyo Kigogo naye kapigilia humo humo kwenye mstari na akionesha kwamba kuna picha ya huyo kijana akiwa amevalia gwanda. So bana, baada ya kwenda kwenye comment ndipo nilipocheka zaidi baada ya kukutana na comment zenye ukweli lakini ziliandikwa kwa mfumo wa utani. Kuna huyu aliyesema watu wanahangaika, ajira hakuna, hamna, lakini wanapata kazi hawazingatii. Da, huyu ni Sada Musa. Kuna huyu akasema hivi, hakuna uwezekano wa rais akaomba vita ya kirafiki na Alshababi ili askari wetu wawe bize kidogo. Aisee, kweli comment ni balaa. Kuna huyu mwingine akasema hawa watu huwa ni wakatili sana, ila basi tu. Comment nyingine akasema watu wanapigana vita huko alafu huku wanabaka watoto wadogo, huyu atajuta kuzaliwa. Kuna huyu mwingine akasema kwa hiyo Kigogo wewe unamjua kila mtu. Huyu mwingine akasema huyo polisi aliyewatuma tunataka kumjua pia, yani huyo polisi kachafua jeshi la polisi Tanzania. Kuna huyu akaja akasema naona huu ugomvi tumwachie Kigogo mwenyewe, maana wengine mawakili zetu wapo likizo. Kuna huyu mwingine akasema wana kesi tano hapo kwa sheria za mahakama: 1 kubaka, 2 kulawiti, 3 kuchukua maudhui ya udhalilishaji, 4 kusambaza maudhui, 5 kuvuta bangi. Kwa kifungu cha 17 ibara ya 9 kifungo ni miaka 90 na kunyongwa. Aisee, hawa jamaa ni wauaji kwa kiufupi. Kuna huyu mwingine akasema kwamba mkiwapata funga tofali kwenye hizo chululu zao alafu wakimbia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo bwana, kuna comment ambazo watu wameandika for fun lakini ndio wanafikisha ujumbe. Kwa hiyo comment fulani hivi ambazo kwa mfano kirudi kwa hii comment ya huyu ambaye alisema hivi hakuna uwezekano wa rais akaomba vita ya kirafiki na Alshababi ili askari wetu wawe bize kidogo. Kwa hiyo bwana, utafikiria kwamba kavuta picha kwamba jeshi la polisi ama wanajeshi wanakuwa hapo free sana mpaka wanaingia uraiani na kuweza kufanya vitu kama hivyo. So bana, drop comment na wewe msimamo wako ukoje kuhusiana na hili sakata la binti ambaye alilawitiwa huko Yombo Dovya.